Ikashushwa ikawa 27,000 na baadaye tena ikapandishwa ikawa 320,000. Sasa huyu jamaa anasema hii hali imepelekea watu kushindwa kuweka umeme kwa sababu wakilinganisha nyumba yao na hiyo bei ya umeme, bei ya umeme ina thamani kuliko nyumba. Rama, hapa tunalipa shilingi ngapi? Hapa ni REA, hapa ni TANESCO, na taratibu zikoje?
RUA oye! Labda nianzie mbali kidogo ili tuweze kuwa familia miisho ambayo nataka kuongea. Kwa swali la ndugu yangu mkuu wa wilaya, naomba nianzie mbali kidogo kwa historia ambayo ipo RUA. Mwanzoni tulitekeleza mradi wa REA ambao ilikuwa ni REA 3 round 1, na siku zote sehemu ambayo REA tunajenga umeme, siku zote wateja wanalipia 27,000. 27 kwa mtu ambaye analipia umeme ambao ndio njia moja ambayo tunasema ni single phase, sio ule umeme wa mashine. Kwa alikuwa analipia 27,000. Na wale ambao wanalipia mashine walikuwa wanalipia 139,000. Sasa ile raundi REA 1 round REA 3 round 1 iliisha. Baada ya kuisha walikabidhi TANESCO. Na ukiangalia kama RUA hapa kuna miradi imefanyika karibia mitatu au minne. Kuna miradi ambayo ilifanywa na REA, hiyo REA 3 round 1, na kuna miradi ambayo ilifanywa na TANESCO. TANESCO kama TANESCO. Na wale wote ambao walilipia umeme kipindi cha 27 cha REA wote walilipa 27 pamoja na wale wa 3 phase walipa 139,000. Ikaja mbele ikabadilika. Yalivyokuja nakumbuka Rais Magufuli ilitangazwa Tanzania nzima, iwe mjini au kijijini, unaingiza umeme kwa 27,000. Kwa hiyo asilimia kubwa tuliweza kuingiza umeme kwa shilingi 27,000. Ila baada ya kuna mabadiliko yalitokea, tukaja tukaambiwa wale wote wateja ambao wako ndani ya manispaa, kwa bei ikawa imebadilika kidogo, ikawa 320,960. Kwa hiyo RUA iko ndani ya manispaa ya Sumbawanga mjini.
Hii ni kijiji, ni mtaa?
Ni kijiji, ila kwa ratibu ripoti tulizonazo ofisini hii iko ndani ya manispaa. Kwa hiyo wateja wote ambao wako ndani ya manispaa 320,000.
Ndugu zangu, kuna hasara ya kuwa mjini na faida zake pia. Tumeelewana eh? Na hawa jamaa zangu mimi nadili nao vizuri. Juzi juzi hapa nimekamata mwingine mjini, sijui panaitwa nini pale Majengo, eh? Kaloleni, ni mjini kabisa, sio huku. Kaenda kamsajili mtu kwa shilingi 27,000, lakini huyo mtu kasajiliwa kalipa hela 540,000, hela iliyokwenda TANESCO 27,000. Alafu sasa anachokifanya yule mpuuzi, yaani katengeneza utaratibu, yule jamaa alichokuwa analipia ni shilingi